Mambo vipi? Hope kabisa uko poa. Mimi ni I am Kasamalu, leo na jambo zuri kabisa la kukupa. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4, msanii Harmonize ameweza kushare dili lake nono kabisa, dili ambalo amefungwa nalo mwezi. Mwezi huu wa 4 bwana Harmonize umeanza vizuri baada ya kupata ubalozi kupitia kampuni ya Azania Bank. And of course amekuwa member mpya. Kupitia Insta story yake Harmonize ameweza kushare kaandika, yes, nimefanikiwa kujiunga na Azania Bank. I wanna see save more money. Let's see, nitakuwa nawaambia huduma zao ili zilizonyooka. It is another level of banking, Azania new membership. Unajua kwamba ni member mpya wa benki Azania, kisha kaitagi. Hii inadhihirisha kwamba Harmonize hivi sasa ni balozi wa hii kampuni ya benki. Na hii sio mara ya kwanza kwa msanii Harmonize kuwa balozi katika kampuni ya betting. Tunakumbuka kuna kipindi Harmonize alishakuwa balozi katika kampuni ya benki ya CRDB, ambapo dili hilo bwana lilipotea kama masiara hivi. Ni kwa sababu ya zile picha ambazo zilivuja wakati ule ana maugomvi na masekeseke na aliyekuwa mpenzi wake Kajala. Baada ya picha kuvuja, inaaminika kwamba kampuni hiyo ya benki ilivunja mkataba na kisha Harmonize akavuliwa ubalozi. Sasa this time Harmonize ni another level baada ya kupata balozi hii. Lakini pia nikumbushe kitu kimoja, Harmonize amekaa muda mrefu bila kuwa balozi katika kampuni mbalimbali, ni kwa sababu ya ukimya, maybe mikataba haikuwa rahisi. Kuna kipindi alikuwa balozi wa kampuni ya Sayona, nafikiri mkataba ulikuwa umeisha, kampuni ya Sayona na yeye walisitisha kufanya kazi. Lakini pia alikuwa balozi wa kampuni ya sigara, baada ya muda fulani ule balozi ukawa umepotea kabisa. Lakini mwaka huu pia tumeona ameingia katika kufanya shopping na LC Waikiki pale maeneo ya Vijana Mall ama maarufu kama Aura Mall ambayo ipo mjini pale. So this time huu ni ubalozi wake mpya kabisa. Huu balozi kwa kuangalia tu Harmonize atakuwa amepata kibunda kirefu kabisa. So ni mwanafamilia kabisa wa Azania Benki. Ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4, tuseme kwamba amefungua mwezi vizuri. Lakini unajua katika kampuni ya CRDB Bank ambayo Harmonize alikuwa ni balozi, ubalozi huo Harmonize amepokonywa na Rayvanny. Sasa hivi Rayvanny ndo balozi wa kampuni hiyo ya CRDB Bank. Ametambulishwa muda si mrefu, yani baada ya hizi wiki mbili tatu hivi, Rayvanny alitambulishwa kuwa balozi wa kampuni hiyo ya betting. Wasanii hawa wawili wameonekana ni watu ambao wanavuta ni kuvuta, unajua kutoka balozi hii msanii fulani kwenda balozi hii msanii fulani. Kwa hiyo ni kama wasanii ambao wanavutana vutana hivi. Dili imetoka kwa Harmonize imehamia kwa Rayvanny. Sasa tuangalie hili dili la Azania Banking. Unajua ni dili ambalo litakuwa ni dili kubwa sana kuliko hata lile ambalo amelipata Rayvanny ama alipokuwepo kule zamani Harmonize. Tunafahamu Harmonize amekuwa kimziki sasa hivi. Ngoma zake zinaenda viral, ngoma zake zimekuwa kubwa kabisa na amekuwa na international levels kubwa sana kimziki. Ukiangalia ngoma yake ya Single ni ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana hivi sasa, na ni ngoma ambayo mpaka hivi sasa inazidi kutazamwa na watu mbalimbali. Nikiangalia kampuni hapa ambayo imempa Harmonize ubalozi ni kampuni ambayo kubwa, kwa sababu Azania ni wafanyabiashara wakubwa sana wa product za nafaka, lakini pia mafuta na vitu tofauti tofauti. Azania amekuwa ni kampuni ambayo inafanya hivyo. Kwa hiyo hapa bwana, jina la Harmonize la Bakhresa pengine huenda likaondoka kabisa, kwa sababu inaaminika Azania ni miongoni mwa kampuni ambayo yana upinzani na kampuni ya Bakhresa kwenye upande wa biashara, lakini hawawezi kuwa sawa kwa sababu wote wanauza product moja. Na hii Azania Banking kwa mujibu hapa ni banking ya kampuni ya Azania, kwa baadhi ya watu ambavyo wameweza kuniambia. Kwa hiyo tuseme kwamba Harmonize jina la Bakhresa litakufa, huenda likafa kwa sababu ya hili deal la Azania. Tumwangalie Harmonize sasa hivi, anaweza kaja kupata madeal mengi sana kwa sababu ya levels ambazo yeye anazo. Unajua ukimwangalia Harmonize hivi sasa ni msanii ambaye hata Instagram pia ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa mujibu ukiangalia akaunti yake ya Instagram sasa hivi Harmonize amekuwa ni influencer mwenye followers milioni 9.3. Kibongo bongo anaweza kuwa ni msanii wa pili kwa upande wa wanaume kuwa na followers wengi baada ya msanii Diamond Platnumz kuongoza kuwa na followers wengi, kwa sababu ukimwangalia Diamond ana followers zaidi ya milioni 14 sasa hivi ukimwangalia Diamond. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana followers wengi kabisa Afrika. Ana followers milioni 15 na point 9. Kwa hivi karibuni huenda akatimiza followers milioni 6. So Harmonize ana deserve kupata hili deal, unajua, kwa sababu ni deal ambayo kubwa sana. Ukiangalia brand yake ilivyosimama, anaweza kupata zaidi ya dili hili ama zaidi ya benki hii ambayo ipo nyumbani. Na hii ni tuwapongeze wawekezaji Tanzania, wameweza kuwapa madili wasanii wetu wa kibongobongo. Sio kama zamani tena madili yalikuwa yanaenda kwa baadhi ya wanamuziki wa nje. Tunaona kuna kipindi Tekno alipewa balozi na kampuni ya Pepsi, unajua sasa hivi Diamond. Kwa wawekezaji sasa hivi wanajitahidi sana kuangalia wasanii wa ndani, kuwapa endorsement wasanii wa ndani ili kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbali kabisa. Huyo alikuwa ni Harmonize na Diamond kwa upande wa followers. Kwa Rayvanny yeye ana followers milioni 9 kamili. So ukiangalia gap la Rayvanny na Harmonize ni takriban followers 300,000 wamepishana. Na wakati wanatambulishwa hawa, Harmonize alitangulia kwa miezi kama 4 au miezi 6. Kwa hiyo hata pia Rayvanny anakuja juu kwa spidi ile ya miezi 6. Wakati ule sasa Instagram ndo ya moto kweli kweli, haijawa na watu wengi kivile. So unajua ilikuwa so rahisi kwa mtu ambaye alistruggle kipindi kile mpaka hivi sasa kupata hata hawa followers wa milioni 9. Na unajua tena Rayvanny pia pakati alipitia maseke maseke ya Paula na yeye na nini, depression zilikuwa nyingi, na kutoka katika record label. So amepambana sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo ndio hivyo hao wasanii bwana, kila mtu sasa hivi anashika ugali. Ukimwangalia hata Rayvanny posti zake ya 7, ukiangalia kutoka posti zake mpya ambazo ameweza kuziposti inaitwa Shinda kwenye full bima. Hii ni promotion ya CRDB nafikiri, ambayo hili deal ambalo amepokonywa Harmonize na msanii Rayvanny. Kwa hiyo vuta ni kuvute inazidi kuwa kubwa kabisa. Lakini Harmonize sio deal lake la kwanza kama nilivyokuambia, na madili mengi ambayo amepata hivi karibuni, miaka miwili nyuma iliyopita. Lakini pia nikumbushe Diamond hajawahi kupata ubalozi wa kampuni ya banking bado. So Diamond bado, inawezekana babi yake ikawa ni kubwa sana kukompea na hawa wawili wasanii wake, lakini Diamond hajawahi kuwa balozi wa kampuni ya banking kwa muda wake wote nafikiri. Kwa hiyo pia Diamond hata huko alipo nafikiri anakuwa proud kwa vijana wake kuangalia kwamba wanapata endorsement. Unajua Rayvanny kapita katika mikono yake, amepata kuwa balozi wa CRDB na Harmonize leo hii amekuwa balozi wa Azania. So bado hawa vijana wana ile kasi ya kutafuta madeals, bado wana ile nguvu ya kushindana. And of course so hiyo wamepokanyana dili, sijui tunaweza tukaweka hivyo, lakini tumpongeze tu Harmonize kwa kupata hilo dili. Ni hatua kubwa sana katika mziki wake, unajua eh. So funguka hapo chini kwamba unaonaje hili dili ambalo Harmonize ameweza kulinyakua hivi sasa, balozi mpya kabisa wa Azania Banking, unajua. So shout out sana kwa Harmonize na hongera nyingi sana kwake Harmonize.